Bana, ujambo na karibu sana mtazamaji wa Bongo Super Media. Moja ya barua ambayo ina trend na inasambaa sana katika mitandao mbalimbali ya kijamii ni barua ambayo imetolewa na Chama cha Mapinduzi CCM ambayo imezua mgogoro mkubwa kweli kweli. Barua hii inasema hivi: yahusu kuahirishwa kwa vikao vya CCM vya kitaifa kwa mwezi Julai mwaka wa 2025. Marejeo ni barua yangu ya tarehe 11 mwezi wa 7 mwaka 2025 inahusika. Nachukua fursa hii kuwajulisha kuwa kutokana na sababu za kiufundi vikao vya CCM vya kitaifa vilivyopangwa kufanyika tarehe 18 mpaka tarehe 19 mwezi wa 7 mwaka 2025, kamati ya usalama na maadili, kamati kuu, sasa vimeahirishwa hadi hapo itakapotolewa taarifa nyingine. Tunaomba radhi kwa usumbufu wote unaotokana na hatua hii. Kidumu Chama cha Mapinduzi. Mwisho wa kunukuu. Kwa maana hii ni taarifa ambayo Chama cha Mapinduzi imekitoa. Sasa taarifa hii imezua mkanganyiko mkubwa. Sababu ambayo ameitoa hapa ni tatizo la kiufundi, ndio sababu ambayo imefanya mpaka wakaahirisha vikao hivi. Sasa basi, mtazamaji wa Bongo Super Media, mambo ambayo yanazungumzwa katika mitandao mbalimbali ya kijamii imekuwa ni mengi sana, lakini katika pita pita zangu kwenye mitandao ya kijamii nimekutana na taarifa ama waraka mzito kweli kweli. Huyu anajiita Kigogo Media 2014 katika ukurasa wake wa mtandao wa X, zamani ulikuwa unaitwa Twitter. Yeye kaandika waraka mzito kweli kweli kwa kuweza kumshushia lawama nzito Bashe kwamba Bashe ndio anahusika na CCM kuhairisha mikutano hiyo, lakini taarifa hizi hazina uhakika rasmi. Lakini ngoja nikusomee jinsi ambavyo Kigogo 2014 katika ukurasa wake wa mtandao wa X alivyoandika, na nukuu kama yalivyo: inasikitisha sana CCM kufika hapa walipo sasa, ni aibu. Akaweka emoji ya kulia. Kama sio Bashe, leo hii wagombea wa ubunge na udiwani ndani ya CCM nchi nzima wangekuwa wameshaanza kampeni majimboni kwa ajili ya kupigiwa kura za maoni na wana CCM wenzao, kwa sababu kavuruga uchaguzi ndani ya CCM nchi nzima kwa kupachika watu wao na wanamtandao wenzake. Leo hii CCM imeshindwa kufanya vikao vya kitaifa kupitisha majina ya wagombea. Hakuna aibu kubwa CCM imewahi kukutana nayo katika uhai wake kama hii ya kushindwa kufanya vikao vya uteuzi kwa sababu mchakato umevurugwa na mafisadi. Hela iliyotumika na Bashe na kundi lake sio ndogo, ni mamilioni ya fedha, na tunapaswa kujiuliza hawa wanaokuja kujipigia hela yao wanakwenda kufanya biashara gani wakishapata hayo madaraka? Majibu ni mepesi sana, ni kama ilivyokuwa kwa Richmond na template ya Bashe na wanamtandao wenzake ni ile kutoka kwa mwalimu wao Lowassa. CCM imelazimika kufanya uchambuzi upya wa majina haya tena. Bahati mbaya sana kazi hiyo imepokwa sekretarieti, inafanywa na watu wengine kabisa, kwa kuwa tayari sekretarieti iliyovurugwa na Bashe imefanya madudu. Mtandao ni kitu kibaya sana, na waasisi wa mtandao ni watu hatari sana kuwahi kutokea ndani ya siasa ya CCM. Sisi tunawaza uchaguzi wa 2025, wao tayari wanavurugana kwa ajili ya uchaguzi wa mwaka wa 2030 na wameuvuruga kweli kweli. Madhara ya kuacha wageni hasa wa Somali kuingia kwenye siasa zetu ndiyo haya. Mwisho wa kunukuu. Huyu ni Kigogo 2014 katika ukurasa wake mtandao wa X, anajiita Kigogo Media. Jamaa huyu lawama zake zote yeye anazielekeza kwa Bashe kwamba Bashe ndio chanzo, wameweka watu wengi humo katika majina ambao sio sahihi. Sasa hapa huyu Kigogo analaumu kweli kweli, anasema hii ni aibu kwa sababu Chama cha Mapinduzi kilikuwa tayari kimeshakwisha kujiandaa kwa ajili ya kuweza kuitisha vikao vikuu na mambo mengine yaendelee katika uchaguzi wa mwaka wa 2025 ambao unatarajiwa kuanza hivi karibuni, lakini hakuna namna, sasa wamehairisha kwa sababu vikao hivyo vilikuwa vifanyike tarehe 18 na tarehe 19, wameviahirisha. Lakini huyu Kigogo anaumia sana, anasema Bashe ndio source ama ndio chanzo wa kila kitu. Sasa hakuna mtu mwenye taarifa rasmi kuhusiana na sababu ambazo zimepelekea mpaka Chama cha Mapinduzi kuahirisha mikutano yao. Lakini mtazamaji wa Bongo Super Media, hiyo ndio hali halisi mpaka hivi sasa ilivyo. Wao wamesema kwamba ni mambo tu ya kiufundi, na sisi tunaondoka na mambo ya kiufundi kama ambavyo wao wamesema, lakini hiki ndicho ambacho Kigogo naye amekizungumza. Mtazamaji Bongo Super Media, uchaguzi huu wa mwaka 2025 umekuwa ni moto.
Watoto wa Kiswahili wanasema kwamba uchaguzi huu wa mwaka wa 2025 umekuwa pambe kutokana na tashtiti na matashtiti hapa na pale. Chadema wao wamesema kwamba hawashiriki uchaguzi wa mwaka wa 2025. Wao kauli mbiu yao inasema kwamba no reforms no election. Lakini kwa upande wa CCM kwao mambo ni super. Wanasema kwamba Oktoba tunatiki. Kwa maana yake Oktoba watu wanatiki kama kawaida. Na katika upande wa vyama vingine kuwepo ACT Wazalendo, kwao ndio mambo moto kabisa. Zitto Zuberi Kabwe anaendelea kupiga zake kampeni kwa ajili ya kuhakikisha kwamba wanashiriki kwa asilimia zote 100 katika uchaguzi huu wa mwaka wa 2025. Na vyama vingine vyote ambavyo vimesalia viko tayari kwa ajili ya kushiriki uchaguzi huu wa mwaka wa 2025. Chadema peke yao ndio wako kinyume na taratibu hizi za uchaguzi. Na ikumbukwe tu ya kwamba Chadema walisema kwamba no reforms no election, kwa maana wao wanataka mabadiliko. Niliweza kumsikia makamu mwenyekiti wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema John Heche alipokuwa Wasafi, alisema ya kwamba kama CCM watakubali kufanya reforms, kwa maana mabadiliko, Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema kitakwenda kushiriki uchaguzi huo mwaka wa 2025. Na mgombea urais ambaye atawekwa ni Tundu Antipas Lissu. Na John Heche akasema kwamba Lissu atashinda urais akiwa gerezani huko huko mahabusu alipo. Kuna uwezekano mkubwa akashinda akiwa huko, ikiwa tu CCM watafanya reforms. Hiko ndiko ambacho John Heche aliweza kukizungumza akiwa Wasafi kwamba wao wako tayari kushiriki, lakini wanataka mabadiliko, wanataka reforms. Lakini kutokana na taratibu mbalimbali zinaeleza kwamba reforms au mabadiliko ni mchakato wa muda mrefu, hivyo hauwezi ukaja kwa siku moja. Kama mtu ambavyo anafahamu ya kwamba kila kitu huwa ni process, ndivyo ambavyo mamlaka waliweza kujibu kwamba mabadiliko ni kitu ambacho kiko process. Maana yake process ni kitu ambacho kinaanza 1, 2, 3, 4 mpaka kinafika 10. Kwa hivyo uweze kufika 5 kabla ya kuanza moja. Hivyo mabadiliko hawezi kupatikana kwa haraka hivyo. Hilo ndilo jibu ambalo Chadema wamelipata. Lakini Chadema wao bado wameendelea kusimamia msimamo wao. Na CCM ndio hivyo vikao vimeahirishwa, lakini pia watatangaza tarehe nyingine mpya kabisa ya vikao hivyo kufanyika ili mambo mengine yaendelee. Mtazamaji wa Bongo Super Media, mambo ni moto kweli kweli katika uchaguzi huu wa mwaka wa 2025. Mtazamaji, wewe maoni yako ni yapi kuhusiana na uchaguzi huu wa mwaka wa 2025, lakini pia kuhusiana na CCM kuahirisha hivyo vikao vyao? Maoni yako wewe ni muhimu sana. Unaweza ukaniandikia maoni yako hapo katika sehemu ya comments. Lakini pia ikiwa ndio mara yako ya kwanza kutembelea katika chaneli hii, usisahau kubonyeza alama ya kusubscribe ili uwe mtu wa kwanza kupata video mbalimbali kutoka hapa Bongo Super Media. Tukutane tena katika video nyingine. Bye bye.